Walimu ambao wanaunda Umoja wa Walimu Wasio na Ajira nchini NETO wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwasaidia ajira walimu hao na kuweka usimamizi madhubuti na kufuta mfumo wa usaili katika mchakato wa kutoa ajira. Hayo yamesemwa na Daniel Edgar ambaye ni katibu wa umoja huo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Februari 21, 2025, ambapo ameelezea kwamba kuna baadhi ya kauli zimetolewa na viongozi wa juu zimekuwa zikiwaumiza na kuleta sintofahamu kwa walimu ambao hawajaajiriwa. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tumekuja kwa unyonge na unyenyekevu wa hali ya juu. Tunaiomba serikali itupatie haki yetu ya ajira. Nitatoa misimamo ya NETO. Msimamo wa kwanza, tunaiomba serikali iajiri walimu wote kuanzia 2015 mpaka 2024. Hatupingi usaili, bali kwa hawa watu waliopo sasa hivi wapewe ajira bila usaili. Na wakipendekeza swala la usaili, basi wale wanaomaliza vyuo sasa hivi wafanye mtihani wa mwisho, wapewe mtihani mwingine wa usaili ambao unakuwa kama leseni. Wakimaliza wanaenda kuajiriwa na ile leseni. Na ikitokea mtu amefeli, apewe mwaka mwingine kama ambavyo wanafanywa madaktari. Lakini sio hii ya sasa hivi ya kushtukiza, kwa sababu tayari sisi tuna vyeti. Tuna kila haki ya kutaka ajira kwa serikali na kuiomba ajira kwa serikali, kwa sababu mwaka 2012 Mheshimiwa Kikwete aliajiri vijana zaidi ya 23,000. 2013 aliajiri vijana 23,000. 2014 vivyo hivyo. Tukaambiwa 2015 kwamba kuna mabadiliko yanafanywa. Hivyo hayo mabadiliko yakishafanywa basi tutaajiri tena. Tukaambiwa kwamba mabadiliko yameshafanyika tayari na tupo kwenye uchumi wa bluu, kama ambavyo alisema mheshimiwa na mwalimu makamu mwenyekiti kwamba wanakusanya trilioni nyingi za pesa ndani ya miezi 6 ambavyo kabla wakati wa Kikwete hawakuweza kukusanya. Sasa mnasemaje kwamba nchi haiwezi kuajiri wakati mapato yameshaongezeka? Sasa tunaiomba serikali itupatie ajira bila usahili, kwa sababu usahili huu hauna usawa. Na wakitaka usahili basi waanzie hawa wa 2025 kuendelea, wapewe mtihani wa usahili, wakifaulu wapewe leseni ya kuajiriwa, na wale ambao watafeli wapewe cheti cha chuo kikuu au chuo husika, huku wanasubiria mtihani wa usahili mpaka watakapofaulu. Huo ndio msimamo wetu wa kwanza. Msimamo wetu wa pili na pendekezo letu, tunaiomba serikali kufuatilia sekta binafsi zinazohusisha na masuala ya elimu, nikimaanisha shule binafsi. Serikali ipange mishahara katika kila shule ya Tanzania hii binafsi, kwa sababu haiwezekani mwalimu anapewa mshahara 150,000 alafu ana degree, anapewa mshahara 100,000 alafu ana diploma. Hii haiko sawa. Unakuta shule ina watoto 1200, kila mtoto analipa ada 1,200,000, lakini mwalimu analipwa mshahara 200,000, 300,000, kwa mamilioni zaidi milioni 450 ndani ya miezi mitatu. Mtu binafsi anajimilikisha zile pesa, ila wanaomfanya watoto wafaulu analipa kidogo. Serikali hili hawajaliona. Tunaomba serikali iingilie kwenye sekta binafsi ili watoe mshahara wa degree alipo mshahara huu, wa diploma alipo mshahara huu. Ikishindikana basi wasiajiri hawa sekta binafsi, kwa sababu imekuwa ni chanzo tunanyanyaswa. Kama katiba ambavyo nilisema, inabidi mtu alipwe ujira kutokana na kazi yake. Sasa hili halipo. Kwa serikali tunaiomba ifuatilie hizi sekta binafsi ambavyo inatunyonya sisi walimu, tunaonekana hatuna thamani. Hawa walimu wakitokea wamejitolea, basi serikali iwalipe mshahara wa mkataba kama ambavyo wanalipwa walimu wengine wa degree. Kama ni degree alipwe mshahara sawa ule wa degree kwa mkataba, kama wa diploma basi alipwe kwa mkataba kama diploma, ili hawa watu wakidhi mahitaji yao. Wazazi wetu wanatutegemea, tutajitolea bure mpaka lini? Umri unazidi kwenda, tutajitolea bure, inabidi tujenge familia, tujenge uchumi wetu. Kwa hiyo ukijitolea basi serikali iweze kukulipa kama ambavyo wanalipa wengine. Msimamo wetu mwingine, tunaiomba serikali Ipunguze umri wa kustafu walimu, sasa hivi ni miaka 60, ipunguze mpaka miaka 50. Tukirudi kwenye lile wazo kwamba serikali inataka vijana ije wajiajiri, tutajiajiri vipi sasa wakati huo wazazi wetu wameshauza mashamba, wameuza mifugo, wametupeleka chuo, tumerudi hatuna kitu. Tuna elimu, mtaji tuko nao sasa ni mawazo tu kichwani. Sasa basi, ili tupate huo mtaji, punguzeni umri wa kustafu. Watu wastaafu kila miaka 50. Wakistaafu kila miaka 50 watakuwa wameshapata mitaji ya wao kujiajiri. Hivyo na sisi tukiingia kwenye mfumo wakati tunafundisha huku tunakusanya mitaji, ili tukifikia miaka 50 pia tunavyostafu tunakuwa tayari na mtaji wa sisi kujiajiri. Huu utakuwa ni utaratibu mzuri kwa walimu wasio na ajira Tanzania. Lakini sio nijiajiri, ninajiajiri nina nini? Ila tuweke wazi kwamba hatuko upande wote wa chama, sisi ni umoja wa walimu wote wasio na ajira Tanzania. Kwa hiyo tulifika hivyo sehemu husika na hatukupata majibu sahihi, na ndio maana tumekuja kwa umma wa Tanzania, lakini pia Mheshimiwa Rais itamfikia kwa urahisi zaidi. Inawezekana labda hajapewa taarifa hii na waziri wake, au hajapewa taarifa hii na hajui kinachoendelea, lakini kupitia hivi vyombo vya habari itafikisha ujumbe sehemu ambayo inastahili.